Habari yako mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo ni siku nyingine tena, Disemba 9 mwaka 2020, na tunakutana katika kifurushi cha uchambuzi wa matukio muhimu ya kitaifa. Macho na masikio ya Watanzania wengi leo yalikuwa mjini Dodoma katika masaa 6 ya tukio la mawaziri 21 pamoja na manaibu waziri 23 wa kila kiapo. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu mambo saba undani wa baraza kupitia jukwaa hili la Mwananchi Digital. Jambo la kwanza ni rekodi ya mawaziri watano tu kati ya 19 ambao walianza safari moja na Rais Magufuli, na hii ni tangu Disemba 10 mwaka 2015, na sasa amewateua tena katika baraza hilo. Mawaziri hao ni pamoja na waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu, Jenista Mhagama, lakini pia wa pili ni waziri mwenye dhamana ya elimu, Profesa Joyce Ndalichako. Watatu ni waziri wa fedha na mipango, Dr. Philip Mpango. Wanne ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, William Lukuvi, na watano ni waziri Ummy Mwalimu aliyehamishwa wizara inayoshughulikia muungano na mazingira. Lakini jambo la pili ni rekodi nyingine ya naibu waziri mteule wa madini Francis Kumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa na Rais Magufuli, na hii ni saa chache baada ya kushindwa kumaliza kusoma kiapo chake. Kabla ya kuchaguliwa kwa mbunge wa Kilwa Kaskazini kupitia uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, nafasi nyingine kisiasa alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara 2016 mpaka 2020. Kitaaluma ana shahada ya pili ya masuala ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe kuanzia mwaka 2013 mpaka 2015. Lakini rekodi ya tatu tunayoitazama leo katika baraza hilo ni hali ya ukimya wa siku 31, na hii ni kabla ya kuteua kikosi hicho tangu rais alipokula kiapo Novemba 5 mwaka huu. Ukimya huo unapungua siku tatu ikilinganishwa na siku 34 alizotumia kutafakari baraza lake la kwanza, na hii ni kabla ya kufanya uteuzi Disemba 10 mwaka 2015. Jambo la nne ni kwamba baraza hilo lina sura mpya 27, ikiwa ni sawa na asilimia 58 ya mawaziri na manaibu 46 waliokula kiapo siku ya leo. Jambo la tano ni kwamba baraza hilo lina wanawake ambao ni asilimia 21 ya mawaziri na manaibu waziri 46. Kuna mawaziri wanne na manaibu 6 tu wanawake, hivyo imefanya idadi yao kufika 10 kati ya wachezaji 46. Jambo la sita ni Jumaa Hamidu Aweso kuteuliwa kwa waziri mwenye umri mdogo kuliko wote katika orodha ya mawaziri 46. Aweso ana umri wa miaka 35 tu, wakati wengine wakiwa zaidi ya miaka 40 na kuendelea. Jambo la saba ni William Vangimembe Lukuvi kuweka rekodi ya kutumikia mabaraza. Kwa mara ya kwanza aliteuliwa kuwa naibu waziri mwenye dhamana ya vijana na ajira kuanzia mwaka 1995 mpaka 2000, huku John Magufuli ambaye ni rais kwa sasa akiteuliwa kuwa naibu waziri wa kazi. Baadaye mwaka 2000 mpaka 2005 alipangiwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, uratibu na bunge, na baadaye kuteuliwa tena kuendelea na wizara hiyo mwaka 2010 mpaka 2015. Na hayo ni kwa ufupi tu mtazamaji kuhusu baraza hilo. Tukutane tena siku nyingine, lakini pia endelea kufuatilia magazeti yetu ya Mwananchi na The Citizen upate undani wa taarifa hizo. Makala hii imeandaliwa na Kelvin Matandiko na msomaji wako ni Innocent Mashauri.